Jama, stresi za Paula zinazidi kutushangaza. Wengi wetu jana nafikiri tulitegemea kwamba inawezekana ndo kawa mwisho wa zile bata kule Dubai, mtoto anaenda shule, na kupitia hapa Hot Chamber pia tulikusogezea juu ya rafiki yake kuelekea shule ambaye walikuwa wakibeng pamoja na walikuwa wanasoma pamoja huko Uturuki. Sasa kwa sababu watu wengi mmehoji sana maswali na mmekuwa mnajiuliza pia kwamba hivi kweli brother, unavyoona Paula anaenda shule tena kweli? Kwa sababu Paula bwana, maisha yashayaanza. Ukiachana na maisha tu pia, lakini ameshaanza mahusiano, na sisemi kwamba wale wengine hawajaanza mahusiano, najua wameanza, sema ndio hivyo, wao sio famous, sio watu ambao wapo sana kwenye mitandao zetu. Kwa mfano binti yake na Haji Manara huyu ambaye amekuwa rafiki yake na Paula muda mrefu kidogo, tumeona jana anaenda zake shuleni bana. Sasa rafiki ameenda shule na mlikuwa pamoja, rafiki anaenda shule, wewe unaenda Dubai. Na nakujuza sasa hivi kipi ambacho kinaendelea kwa binti Paula. Inawezekana kile ambacho mlitupanga ni kweli. Nafikiri mara ya kwanza mimi ndio nilikuwa kama mtetezi wake hivi. Kuna watu walikuwa wananiandikia sana maoni hapa, wananiambia bwana Paula hawezi kusoma. Nilikuwa mbishi kidogo, naambia wewe mtoto yuko shule. Nikajitahidi mpaka kuwaleteni video zake akiwa darasani. Yupo klasi, lakini bado mkatuambia tu kwamba wale nyinyi mnamtetea tu, huyu asomi wala nini. Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Shule alienda jamani, tusifikie huko. Bana, katika hali isiyokuwa ya kawaida tunasema hivi kwa sababu sasa hivi kila mtu anarudi shule. Mtoto wake na Monalisa Sonia tayari tumemwona amerudi zake Skonga shule, anaendelea kukipiga fresh kule chuo, na huyu ni moja kati ya wale mabinti ambao tangu yuko I think Orevo alikuwa anakipiga fresh tu, tuliona alifaulu vizuri, piga zake wani ya kutosha tu akaenda zake huko. Sasa Paula alitupigia 4 na hapo ndipo watu wakaanza kuamini hapa hamna shule. Na kubwa zaidi, baada ya 4 tukaona mapenzi yamekuwa mengi bwana, hivyo yeye na Chui nini. Lakini baadaye bwana Chui akaona ngoja kwanza niwaonyeshe sasa kwamba mimi sipo hapa kuharibu dreams za mtoto mzuri, kwani shingapi? So bwana Chui akavaa majukumu ya kulipa kodi, kulipa ada, nauli, vitu vingi tu. Lakini Baba Levo pia akasema oya, mchumba asomeshwi. Bana, mambo yakaendelea kutokea mengi kwa upande wa Paula. Sasa Uturuki ndio sehemu ambao wamekuwa wakipiga kitabu huko, mji mmoja hivi unaitwa Istanbul, huko ndiko wamekuwa wanakula kitabu. Jana baada ya mtoto wa Haji Manara kuonekana anaelekea school, na alikujuza pia kwamba bwana Paula yuko zake huko wapi? Yuko zake Dubai, anakula bata, na alituandikia pale kwamba baada ya kutafuta tafuta pesa sasa ameenda Dubai kula jasho lake. Sasa bwana Paula, duka lina mwezi tu, unaenda kula bata Paula. Yaani da jamani, hii nzito kidogo hii. Kibiashara imekaaje? Na tulimshuhudia pia kwenye biashara zake, wateja wenyewe ile customer care imekuwa ngumu kinoma noma. Lakini alitujuza kwamba baada ya biashara na nini imembidi aende zake Dubai kwa ajili ya kupumzika kule. Wataalamu wanasema dubenga. Ukiwa na pesa hivyo. So baada ya biashara yake mwezi mmoja duka limeenda, ameona akapumzike zake Dubai. Eti faida imekuwa mingi, hebu akapumzike Dubai bwana. Bana, watu wengi sio wakawa wanajiuliza pia kwamba mbona kama biashara ushazipata na nini, kuna haja gani ya kupiga kitabu? Lakini pia kuna wakurungu anasema bwana Paula si kwamba eti anapenda sana shule, sema ni kama mihemko fulani na vile ambavyo watu walikuwa wanamdisi baada ya kumaliza form 4 kwamba huyu shule hataendelea tena. Yaani hapo amefika sehemu sasa kila kitu kimeishia hapo, na Paula akataka kuwaonyesha kwamba naweza nikasoma na naweza nikasoma pia nje ya Tanzania. Kwani nini? Bwana, sasa shule zimefungua, of course vyuo vimefungua, ndugu na jamaa wengine tayari tumeona wanaelekea huko. Jana Manara akamsindikiza mwanae freshi. Paula anachokifanya yeye ameendelea kuposti picha zake za bata huko Dubai, na ikisadikiwa pia kwamba kinachomfanya aendelee kuishi haya maisha sasa hivi, kwa nini amewahi mapema kwenda Dubai kurabata, ni kwa sababu ya stress ambazo amepewa na Rayvanny. Huyu ni mwanamke mwenzake huyu. Wanasema mtoto mdogo anajiingiza kwenye mapenzi tena kugombania bwana, utawezana kweli Fayma? Hasa mtoto yuko Dubai anapunguza zake mawazo. Unajua bongo bwana, watu wako hivi, ukiwa umeachana na mwanaume wako na yuko na mwanamke mwingine ambaye wanamfahamu, kila unapopita wanakunyoshea kidole, sijui unanielewa? Yaani ukipita hapo unanyoshea kidole kwamba oya, sasa hivi unaona anatembea anainamia chini, alikuwaga anainua kichwa juu yule.
Kumbe kawaida yako tu, alikuwa unapita umepandisha vioo, anasema mwanzo hapo alikuwa anashusha kioo chini, sasa hivi anapandisha, sio amemchukulia bwana. Sasa kumbe cha kuwafanya wabongo inabidi uende zako nje ukatulie, ukirudi unakuwa mpya kabisa ujue. Sema kwa kuonekana kama Paula alimind hivi, anaweza akatutafutia bonge moja la bwana afu tuenjoy nalo, au vipi? Oya za bwana, endelea kuitizama Hot Chamber. Kazeni wako naitwa Zamba na enjoy kinoma noma kutokea hapa mjengoni Hot Chamber sasa hivi. Tunaendelea kusubiri baada ya bata, maybe kuna shule itaendelea. Sawa bwana, ngoja ni sign out afu baadaye tutajua.